Kumekuwepo na mjadala kuhusiana na ishu ya Mkubwa Fella kupatiwa matibabu. Of course utakumbuka hapa hapa tulizungumza na mke wa Mkubwa Fella, mke wa Said Fella ambaye anafahamika kwa jina la Sweet Said Fella, na alielezea vizuri zaidi namna ambavyo watu baadhi waliojitokeza kumsaidia Fella, akimtaja pia mtu kama Diamond Platnumz akisema alijitolea, alimpeleka hadi India, akamtaja na Mbosso pia, lakini akasema wako wengine ambao wamesaidiwa na Mkubwa Fella ila wamekuwa kinyamaza au wamekuwa kimya, hawamsaidii.
Bado anaendelea kuumwa, ila anaendelea vizuri ya jambo.
Ulikuwa unatamani wasanii wengine wafahamu hili na labda kumtembelea kumuona?
Wengi wanafahamu. Wengi wanafahamu, ila hakuna.
Okay, wamekuwa wakitoa ushirikiano au? Kitu ambacho kikazua hoja nyingi na mijadala sana mtandaoni, mijadala ambayo ilifuatiwa na watu wengi wakikomenti vile ambavyo walikuwa wana mitazamo yao juu ya hili swala. Tukaona wakina Dudubaya, tukaona wakina nani wakaandika, wakaongea, wakina Mwijaku wakazungumza, wako wengine waliandika, wako wengine ambao wameendelea pia kufanya interviews wakiulizwa hilo hilo swali na kulijibu. Sasa familia ya Diamond Platnumz imejitokeza hadharani na kuonesha kukasirishwa na hilo. Nikisema familia namzungumzia mama mtu pamoja na dada mtu, yani mama yake mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote. Yeye amejitokeza hadharani na kuonesha ya kwamba hajapendezwa sana na vile ambavyo dunia imekuwa ikimshambulia mwanaye juu ya kumsaidia Mkubwa Fella, kwa kuwa alikuwa ni mmoja wa wale mameneja wake ambao walikuwa wakifanya nao kazi katika muziki. Sasa Mama Diamond ambaye alimposti mwanae na kusema Mungu atakulipia kwa kila ulichokifanya, lakini pia akumbuke pia Mrs Fella, wa kwanza kunipigia simu ni mimi. Simba alikuwa hayupo nchini, nami nikaenda mpaka Mbagala, sijui kunaitwa Kilungule Hospital alipolazwa, na nilipompigia simu Simba aliniuliza, mama, hujatoka na pesa hapo? Mwambie Makame amtumie mke wa Fella milioni 5. Hiyo ndio siku ya kwanza kabla ya kumpeleka hospital na India. Jamani binadamu, tushukuru mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu, tuwe na shukrani. Huyo ni Mama Dangote. Mwingine katika familia ya Diamond Platnumz ni Esma Platnumz ambaye aliibuka na kusema Mungu atakulipia mdogo wangu inshallah, usikate tamaa wala kuvunjika moyo kusaidia wengine. Binadamu tushukuru mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu, tuwe na shukrani. So hii ni familia ya Diamond ambayo imejitokeza hadharani kuweza kuonesha kwamba haijapendezwa sana na vile ambavyo maneno au mijadala ambayo imekuwa ikiibuliwa juu ya Diamond, ya mtu wao au mtoto wao Diamond. Lakini nakumbuka pia siku kadhaa nyuma, siku mbili nyuma, msanii na mbunge wa Kigoma mjini Baba Levo aliandika mtandaoni na kusema, acheni kumlaumu mzee wangu jamani, pesa ambazo Lukuga amezitoa kwa ajili ya matibabu ya Mkubwa Fella ni nyingi kiasi kwamba angeweza kununua nyumba tatu Kimara. Baba Levo akaendelea akasema, naamini Diamond Platnumz ametumia kila njia kuhakikisha mzee wetu Mkubwa Fella anapata matibabu India. Ametoa pesa nyingi sana za kwake na za marafiki zake ili kupigania uhai wa mzee wetu. Sioni kama ina maana sana kumlaumu kwa sababu tayari Mkubwa ameshapata matibabu India na amerudi Tanzania kwa ajili ya matibabu mengine Tanzania. Ikiendelea hivi itabidi tutaje kila shilingi iliyotolewa na Lukuga, na mpaka leo bado anaendelea kuhangaikia maisha ya mzee wetu. So posti ya Baba Levo utakumbuka iliyotoka siku mbili ikazidisha tena chacho chacho mitandaoni, kila mtu akawa anaandika ya kwake, na hata hii posti nyingine ambazo zimekuwa zikipostiwa zimeonekana wako watu ambao wako team Diamond, kwani tuliona pia mtu wake wa karibu Don Fumbwe pia aliongea na kuandika pia kuhusiana na vile vitu ambavyo Diamond amekuwa akijitoa kwa Mkubwa Fella. Bado sakata la moto, lakini tunatamani sana kupata ukweli endapo aidha mwenyewe Diamond atazungumza au Mkubwa mwenyewe atakapokuwa amepata nafuu akazungumza, tutajua mengine zaidi ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Kwa sasa hivi hiyo ni moja ya update, lakini tunamwombea mema Mkubwa Fella aweze kupona afya yake na kurejea vizuri katika majukumu yake.